Nawasalimia nyote kwa jina takatifu la Mungu, naamini upo salama. Na leo niko na somo tu kidogo natamani tushirikiane, lakini kabla tufike hapo, labda unafuatilia kipindi hiki ama unasikia kwa mara yako ya kwanza na kwa njia moja ama nyingine hauja subscribe kwa channel yetu, basi naomba ushuke tu hapo chini ili ukaweze kubofya hicho kitufe cheupe hapo, ili wakati wote tutapokuwa tunayaweka mahubiri yetu hapa, basi utakuwa wa kwanza kuhuishwa, utakuwa wa kwanza kuwa wa baraka katika channel hii yetu ya Pheisal Media. Kutoka kwangu mimi binafsi naamini ni kutembea katika kuelewa na kitu, ya kwamba anytime when you understand something inakupa nafasi ya wewe kuwa na ile inaitwa hekima hata ya kuweza kuzungumzia kitu hicho. Na Biblia ipo wazi ya kwamba kuelewa hekima ama kujua ama kuwa na hekima inamfanya mtu anakuwa free zaidi. Na ndio maana Yesu anasema mtaifahamu kweli na kweli itakuwa huru na itawaweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Biblia inapozungumzia neno kweli inazungumzia Kristo, huyu Yesu Kristo ambaye tunamwishia siku zote. Ukiufahamu ukweli ndani ya Kristo, basi unapata nafasi ya kuwa huru, tena huru zaidi. Angalia, natamani pia tuzungumzie kukombolewa. Nimesoma maandiko mengi kwenye Biblia yangu. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, maandiko yanasema naye Kristo aliukomboa ama alitukomboa kutoka kwenye laana. Vile vile ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 28, maandiko yanasema fahamuni ya kwamba mlikombolewa. Unakutana pia na neno kukombolewa. So leo natamani tujifunze kuhusu neno kukombolewa. Kwetu sisi wapenzi wa Kiswahili, tunapozungumzia neno alitukomboa au mlikombolewa, tunazungumzia habari ya neno alitukomboa. Neno kuu au mzizi wa maneno haya ni kukomboa ama komboa. Komboa ni neno la kibiashara kwenye Biblia za Kiingereza, wanazungumzia neno redemption. So when you talk about redemption, tafsiri yake ikiwa ni payback, you pay back. So komboa kutokana ama nikiangalia labda tafsiri ya kamusi hizi zetu za Kiswahili inasema lipa deni ili mtu au kitu kiwe huru. Tafsiri ya pili inasema kumuokoa mtu kutoka kwenye hali ya kukandamizwa, kunyanyaswa, kudharauliwa na kumfanya kuwa huru. Tafsiri ya tatu pia katika kamusi yetu ya Kiswahili inamaanisha ni ile hali ya kuweza kumtoa mtu kwenye hali mbaya na kumleta kwenye hali nzuri. Sasa niruhusu nitembee na tafsiri ya kwanza ya kulipa deni ili mtu awe huru ama kitu kiwe huru. Maandiko mengi yanazungumzia huu ukombozi. Maana yake kulikuwa na biashara msalabani pale alipotundikwa, pale Yesu Kristo alipotundikwa msalabani. Nikiwa nahubiri mara nyingi napenda kusema ya kwamba msalabani biashara ilifanyika. Biashara ile Petro anaieleza vizuri sana. Na mara moja ama labda kwa wale ambao wameattend classes ama pale high school, nimefanya history, me personal nimefanya history. So pale katika chuo cha upili nikasoma kuhusu barter trade, whereby barter trade is an act of trading one goods or services without using a medium of exchange. So Yesu alichokifanya msalabani, alitununua. Ukisoma kwenye nyaraka za Petro mlango wa kwanza mstari wa 19, maandiko yanasema naye alitununua kwa damu ya thamani asiye na waa. Inamaanisha nini? Maana yake mimi na wewe tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu. Oh wow, what a wonderful God we serve. Lakini maandiko pia yanazungumzia ukombozi kwa damu ya mwana kondoo. Maana ya kuwa thamani ya kwako ni thamani ya Yesu Kristo pale msalabani. So mtu awaye yoyote asikuchukulie kuwa kitu chwara, kitu kisichokuwa na maana. Na ndio maana Timotheo katika mlango wa 4 mstari wa 12 anaandikia na Paulo, anaambiwa mtu awaye yote asiuchukulie dharau ujana ama asiudharau ujana wako. Kwa sababu gani? Kristo alipiga ama aliipa ile gharama pale msalabani. Kwa kupigwa mateso mengi aliyopitia pale msalabani, basi akatupa nafasi, akalipia zile gharama zote msalabani. Kuna maneno humsikii Yesu akiyazungumzia kabla hajatoka msalabani, ila baada pale tu alipotoka msalabani alisema mamlaka yote za mbingu na duniani nimepewa mimi. Inamaanisha kwamba alilipa deni kupitia kwa damu yake ya thamani, alilipa gharama zote ulimwenguni, akalipa zote mbinguni, alafu akasema vile Baba yangu. Unajua napenda sana jinsi Mwenyezi Mungu anatuongoza. Akasema ya kwamba Baba, Ulivyonituma ndivyo nami nakutuma. In other way, anasema the same same authority ambayo Kristo alikuwa nayo juu yako, bado ya kwamba hata wewe ambaye ulioko duniani bado authority hiyo uko nayo. Hiyo inatuambia nini? Tumekombolewa kwa damu ya thamani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tembea na ukombozi wa Yesu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako na popote utakapokuwa katika wiki hii. Jina la Yesu Kristo ubarikiwe zaidi na jina la Yesu pia likaweze kubarikiwa tena zaidi. Amen and amen and shalom. Na bila shaka nitaendelea kukukumbusha ya kwamba kwa njia moja labda hauja subscribe, tafadhali subscribe tu hapa katika channel yetu hii ya Pheisal Media. Wakati wote tutakapokuwa tunaweka videos kama hizi, basi utakuwa wa kwanza kubarikiwa, utakuwa wa kwanza kuhuishwa. Napenda sana unavyoendelea kuwa baraka kwa maisha yangu, na siku zote sisi kama Pheisal Media we will always salute you all and may God bless you. Praise God.